Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara Tundu Lissu amewasilisha hotuba ya mwaka ya kufunga 2021 na kuufungua mwaka 2022 ambapo amezungumzia vitu mbalimbali na hizi ni baadhi ya nukuu yake. Tundu Lissu amesema hatuna budi kufahamu na kusambaza taarifa za kila mtu aliyekamatwa na kushtakiwa au kufungwa kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa au kwa sababu ya kutoa maoni yasiyowafurahisha watawala wa nchi ya Tanzania. Ni mapambano ya kudai haki tu, sio kutegemea huruma za watesi wetu ndio wanaotuokoa. Kwa hiyo ushauri wangu wa siku kama ya leo bado una nguvu. Hatuna budi kushughulikia tatizo la wafungwa wa kisiasa na maoni kwa sasa na wajao. Tuwasaidie kwa michango mawakili wanaowatetea mahakamani, tuwatembelee magerezani au kwenye mahabusu za polisi, na tusaidie ndugu au familia zao kwa vyovyote vile. Tusiwafanye wajisikie wapweke katika saa yao ya uhitaji. Tutengeneze orodha ya kila aliyekamatwa kuwekwa mahabusu au magereza na kushtakiwa na kufungwa kwa sababu ya kisiasa na kosa alilotuhumiwa nalo. Tufanye kampeni na kupaza sauti ndani na nje ya nchi yetu ili wafungwa hao wa kisiasa na maoni waachiliwe huru. Tundu Lissu ameendelea kusema salamu hizi zina uzito wa kipekee mwaka huu kwa sababu miongoni mwa wanaomalizia mwaka huu na kuanza mwaka ujao wakiwa ndani ya kuta za magereza ya watesi ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na walinzi wake watatu. Ni maneno ya Tundu Lissu akiongea kufungua mwaka 2022 na kufunga mwaka 2021. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara Tundu Lissu amewasilisha hotuba yake ya kuufunga mwaka 2021 na kuukaribisha mwaka 2022 ambapo amezungumza vitu mbalimbali. Na taarifa kutoka huko Zanzibar, Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ameutengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa shirika utangazaji ZBC Daktari Saleh Yusuf Mnemo Januari 3 mwaka 2022. Daktari Mnemo ameteuliwa kuhudumu nafasi hiyo mwezi Mei mwaka 2021. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa shirika utangazaji ZBC Daktari Saleh Yusuf Januari 3 mwaka 2022. Na katika tanzia, mzee Kamba Ulaya afariki dunia. Mmoja ya wasanii maarufu ambaye pia ni mwanahabari mkongwe Barnabas Malo maarufu kama Mzee Kamba Ulaya au Baba Bishanga amefariki dunia. Mzee Kamba Ulaya amefariki Januari 4 mwaka 2022 katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mmoja wa wasanii maarufu ambaye pia ni mwanahabari mkongwe Barnabas Malo maarufu kama Mzee Kamba Ulaya au Baba Bishanga amefariki dunia. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, kiongozi wa ODM Raila Odinga amehoji chanzo cha mamilioni ya fedha ambayo amesema naibu rais wa taifa hilo William Ruto anamwaga pesa kwenye kampeni zake. Amesema anakuja na serikali inakaa mwembamba, baada ya mwaka mmoja anaona kama kupe. Amewataka Wakenya watomchagua Ruto kutokana na taifa hilo, akisema uongozi wake utatawaliwa na ufisadi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amehoji chanzo cha mamilioni ya fedha ambayo anasema naibu rais wa taifa hilo William Ruto anamwaga kwenye kampeni zake za hivi karibuni. Tukibaki hapo hapo nchini Kenya, watu 6 wameuawa na nyumba kuchomwa moto na wanamgambo wanaoshukiwa kuwa ni Al-Shabaab. Tukio hilo limetokea katika eneo la Windu huko Lamu. Wapiganaji wa Al-Shabaab wamefanya mashambulizi kadhaa nchini Kenya baada ya wanajeshi kupelekwa Somalia mwaka 2021 kama sehemu ya jitihada za kudhibiti wanamgambo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya, watu 6 wameuawa na nyumba kuchomwa moto na wanamgambo wanaoshtakiwa kuwa ni Al-Shabaab. Tukio hilo limetokea katika eneo la Windu huko Lamu. Na taarifa kutoka nchini Israeli, watu wenye umri wa kuanzia miaka 60 nchini Israeli wameanza kupewa booster ya pili ambayo inafanya iwe ni chanjo ya 4 ya COVID-19.
Imeelezwa kuwa misururu ya watu imeonekana katika vituo vya afya mjini Tel Aviv ili kupata chanjo baada ya maambukizi ya Omicron kuenea kwa kasi nchini humo. Watu wengine wanaopewa kipaumbele cha kupata chanjo ya nne ni wote walio hatarini kupata maambukizi ikiwemo wahudumu wa afya. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Watu wenye umri kuanzia miaka 60 nchini Israeli wameanza kupewa booster ya pili ambayo inafanya iwe ni chanjo ya nne ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Irani, Rais Ibrahim Raisi amesema aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump anapaswa kuwajibishwa kwa nafasi yake katika mauaji ya General Qasem Soleimani iliyotokea miaka miwili iliyopita huko nchini Irani. Rais ametaka kuundwa kwa mahakama ya haki ambayo Trump aliyekuwa waziri wa ulinzi Mike Pompeo na maafisa wengine wa Marekani wanashtakiwa na wanatakiwa kuadhibiwa. Ni taarifa kutoka nchini Irani. Rais Ibrahim Raisi amesema aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump anapaswa kuwajibishwa kwa nafasi yake katika mauaji ya General Qasem Soleimani yaliyotokea miaka miwili iliyopita au Irani italipiza kisasi. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza, timu ya Manchester United katika dimba lake la Old Trafford imeweza kupoteza game dhidi ya Wolves. Manchester United imeweza kufungwa goli 1-0, huku katika msimamo wa ligi akiwa bado anaongoza ni Manchester City akiwa na pointi zake 53 katika michezo 21 aliyokwisha icheza. Anashika nafasi ya pili ni Chelsea the Blues wenyewe katika michezo 21 waliokwisha cheza pointi ni 43 ndizo walizokusanya, huku nafasi ya tatu ikienda kwa mahasimu wao Liverpool wenyewe katika michezo 20 wana pointi 42 na Arsenal the Gunners akiwa katika top 4 akiwa amekwisha cheza michezo 20, pointi alizonazo ni 35, huku akibakia Manchester United baada ya kupoteza mchezo wake wa jana katika michezo 19 aliyokwisha icheza Manchester United amebakiwa na pointi 31 tu ndizo alizozikusanya na akishika nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza EPL. City akiwa bado anaongoza vizuri kabisa msimamo huo kwa akiwa kinara na pointi zake 53. Nafasi ya pili ni Chelsea 43 pointi, nafasi ya tatu ni Liverpool akiwa na pointi 42 na anaoshika top 4 na nafasi ya nne ni Arsenal the Gunners chini ya kocha Mikel Arteta wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 20, pointi ni 35 ndizo walizokusanya, huku Manchester United akibaki nafasi ya saba, yeye katika michezo 19 aliyokushacheza amekusanya pointi 31 tu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.